Piga Bwana kabisa mfalme, kila ambacho Jehova ambacho kimefunga chochote mfalme amani, ambacho kimefunga ambacho Bwana Yesu Kristo Mungu hai, wewe ni Mungu Mwokozi, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayetamalaki. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Mungu Mwokozi, Mungu unayetembea. Wewe Bwana kabisa mfalme, tunakuja mbele zako, tunakataa utumishi wa kawaida, tunakataa hali ya kawaida, tunakataa hali ya kawaida. Wewe Mungu, achilia malaika wako, malaika wako, malaika wako, malaika wako, malaika wako. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Rege nguvu, rege uweza, rege mamlaka. Tunaleta, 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 tunaleta. Mpendwa, ita jina hilo litakusaidia, litakupa kazi, litakufaa kushinda hilo jina, jina hilo litakupa kushinda. Baba, achilia neema yako, Baba, achilia nguvu yako, Baba, achilia uwezo wako, Baba, achilia mamlaka yako. Ee Mungu kabisa mfalme, kama ulivyoshuka Bwana leta miguu ya mfalme, tunashuka chini ya miguu yako Baba, katika jina la Yesu. Tunajua unatusikia Baba, tuko chini ya miguu yako. Ee Mungu, tunakuita Mesia Baba, onekana mfalme, tunakataa utumishi wa kawaida, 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 tunaukataa, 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 tunaukataa. Mpendo kataa, mpendo kataa, mpendo kataa, mpendo kataa, kubali kupokea katika jina la Yesu. Baba, mioyo yetu iko mbele yako, inahitaji kutengenezwa, inahitaji kutengenezwa. Baba, na unasema namna hii ya kama utaitoa mioyo ya jiwe, utaitoa mioyo ya jiwe ndani yetu, utaleta mioyo ya nyama. Baba, tuko mbele zako, tunaomba ukatoa mioyo ya jiwe iliyotutesa. Yaonekana Baba ni jiwe ambalo Mungu linatukalia, yaonekana mfalme amani, kunakubali kuokoka, kunakubali kukutetea kwa Baba, yaonekana yapo mawe Bwana yamekaa ndani ya mioyo yetu. Baba, tunalia, toa hayo mawe, toa hayo mawe katika jina la Yesu. Baba, toa. Baba, ninachoma. Baba, ninaachilia nguvu yako. Baba, ninaachilia moto wako, ninaachilia moto wako wa uponyaji, moto wako wa neema, moto wako unaosafisha, moto wako unaookoa, moto wako unaookoa, moto wako unaoponya, moto wako wenye nguvu, moto wako wenye uweza, moto wako wa power. Jehova mfalme unahitaji nguvu. Baba, ninakuita, Baba, ninakuita, Baba, ninakuita, Baba, ninakuita, Baba, ninakuita. Onekana, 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 onekana. Rabakanta makuria, resho penta kara makuria, yekantara makose, ye makuria mashenema, katika jina la Yesu. Rabakanta makuria, ribakanta makuria. Pendo na omba uombe, omba muombe, ombe, omba uombe, ombe, omba, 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 omba. Yesu anahitaji akutengeneze, Yesu anahitaji akutengeneze, Yesu anahitaji akuhudumie, Yesu anahitaji atoe ule moyo wa jiwe ambao umekutesa kwa muda mrefu, ambao hauna tamaa, unasikia umekata tamaa na kumtumikia Mungu, unasikia umekata tamaa kusikia taarifa za Yesu wenzake. Katika jina la Yesu Kristo hai. Rabakanta makuria, rabokushe natoria, yemakanta baria, yekantara makuria, shabakante karia, ramakantamoya, yekatoria mase, yekantara makuria, shabakanta makaria, katika jina la Yesu Kristo hai. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia moto wako Baba, moto wako ukapenye, moto wako wenye uweza, moto wako wenye mamlaka. Baba ninaachilia, Baba ninaachilia, Baba ninaachilia. Kama kuna ngome yoyote iliyofungwa, kama kuna ngome ambayo mfalme iliweza kujengwa juu ya wanako hawa, ninaachilia nikibomoa katika jina la Yesu Kristo. Toka kama kusina shekataya makuria. Baba ninaachilia moto wako ukawaka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu, tembelea wanako mfalme. Wewe ni Mungu unayeweza. Baba, ninamwombea mtoto huyu Yesu, mguse na mpake mafuta yako anapokuwa mfalme amani. Yesu akaweze kujua wewe, hakakutumikie, hakakujua mfalme, hakakutetee kwenye kizazi ambacho kinaitwa ni kizazi cha nyoka, ambacho mfalme amani Yesu anakiita ni kizazi kilichokengeuka mfalme. Baba, nampa kibali katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Mwokozi unaokoa. Baba, katika jina la Yesu, Baba namleta mama huyu, Baba ninamleta katika jina la Yesu, aliyekubali kupa maisha yake Bwana Yesu, mtetee mfalme, mpe kazi ya kufanya ndani yako, akavunie Baba, kama alivyoshuhudia akasema Mungu naweza, akasema Mungu naokoa, na akasema nawaita wengine wakawe mabalozi wako, wakashuhudia kwamba Mungu unatenda. Ee Mungu Mwokozi Mfalme, Yesu mpake mafuta yako, umpe neema Mfalme, umpe neema Mfalme, umpe neema Mfalme ya kukalia wokovu na wokovu mkalie. Baba, ninakataa kila aina ya adui itakayeinuka juu yake, ninakataa kila vifungo ambavyo Bwana vimetamkwa juu yake, ninavilipua kwa moto wa Yesu Kristo mwenye hai. Rakatapanto pakaria. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Baba, achilia mkono wako na neema yako Jehova, kazidi kuwaonekania watoto wako kwako jemedari.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu Mwokozi, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Ee Bwana kabisa Mfalme, achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia mamlaka yako kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa jina lako, kwa neema ya jina lako.
Achilia mkono wako na neema yako Baba, achilia nguvu zako na neema yako Jehova, ukawaongoze, ukaonekane na kuwapigania.
Ee Mungu Mwokozi Mfalme, Baba, ninaita majina haya, maisha ya jina haya Baba, majina ya watoto hao yalipoandikwa, yalipowekwa.
Achilia neema yako Jehova, wanakuhitaji wewe jemedari, nahitaji mkono wako na neema yako Baba.
Ee Mungu, ninaita, ee Mesia ninaita, ee Roho Mtakatifu ninaita, ee Mungu kaonekane, Baba kaonekane, Yesu kaonekane, Yesu kajenge, Yesu kajenge.
Tengeneza njia jemedari, watengeneze ndani ya mioyo yao. Achilia ukuu wako na neema yako Baba, ukazidi kuwaonekania na kuwapigania.
Tunabomoa Bwana kila aina ya ngome, Yesu tunaharibu, tunaachilia Bwana damu yako ikawa ni moto utakaoweza kusaka, moto wako Mfalme utakaweza kupita ndani ya binti huyo, binti huyo Mfalme akaweza kupita, damu yako ikapita, Baba, na sheria yako ikapita.
Achilia mkono wako na neema yako Baba, ukaondoe katika dhambi, bali ukawaweke kwenye nuru, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unasema unatupenda sisi, unatupenda sisi wanadamu.
Kama kuna kifungo chochote Bwana kilichomfunga kwa muda mrefu, ninakilipua kwa moto wa Yesu Kristo mwenye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba nafsi yetu tunaikabidhi kwako sasa Baba, tunakuomba tuitumie sawasawa na mapenzi yako jemedari.
Baba, ninaachilia moto wako katika jina la Yesu.
Achilia mkono wako na neema yako Baba, achilia nguvu zako na neema yako Jehova.
Damu yako ikafanya operation. Yesu kabisa Mfalme, ikampa shauku, ikampa kiu, ikampa kiu ya kazi yako, ikiachilia, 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 ikiachilia kiu ndani yako, ikiachilia kiu ndani yake katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu unayetenda makuu na maajabu. Achilia mkono wako na neema yako Baba, achilia mkono wako na neema yako Jehova, uzidi kutembea na watoto wako, watoto wako wakatembee ndani ya uwepo wako.
Baba, mguse mama huyu, anahitaji kiu, anatamani kutumikia, lakini Bwana kiu ni chache. Baba, katika jina la Yesu, mpe kiu ya neno lako, mpe kiu ya kutumikia, mpe kiu Bwana kabisa.
Achilia malaika wako wakazungumze nao. Roho Mtakatifu, ukaangalie watoto wako, ukawaongoze na kuwainua Jehova, ukawaongoza na kuwainua jemedari.
Baba, ukimpa kiu utampa kazi ya kufanya, utampa kazi ya kufanya, hataona kazi yako ni mzigo katika jina la Yesu. Baba, ninaingia ndani yake, ninaingia ndani ya damu yake, ninaingia ndani ya damu yake.
Tunapatia watoto wako Baba, ukawaongoze na kuwaonekania Jehova, wapotenda wapate dhambi, wakutenda dhambi wapite motoni, na waache katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Baba, ninapeleleza, ninatuma rada yako ikatoe Bwana kila chochote Bwana kilicho ndani yake, ninakiapiga kwa moto wa Yesu Kristo. Ninakiapiga kwa moto wa Yesu Kristo. Wewe ni Mungu Mwokozi, wewe ni Mungu unayetembea katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayeinua.
Ninamleta huyu dada, ninamleta kaka huyu Mfalme. Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse.
Achilia mkono wako na neema yako Baba, tunakuachilia sasa, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayetenda makuu na maajabu.
Ni mtoto mdogo, unasema Bwana, acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni wao.
Tunapatia watoto wako Baba Mtakatifu, achilia nguvu zako na neema yako Baba.
Baba ni wako mfalme, ufalme ni wako, ufalme ni wao.
Asante maana unafanya, asante maana unatenda.
Yesu kabisa mfalme, mpe Bwana kazi ya kufanya. Ninaachia kibali chako.
Achilia ukuu wako na neema yako Baba, achilia mkono wako na neema yako Jehova, ukazidi kuwaonekania jemedari, ukazidi kuwapigania Jehova, wanakuhitaji wewe jemedari.
Wewe Bwana kabisa mfalme, mpendwa, mwambie Bwana, mwambie Bwana nipe kiu, mwambie Bwana nipe kiu, mwambie Bwana nipe kiu, mwambie Bwana nipe kiu juu yako, nipe kiu, nipe kiu, nipe kiu. Omba kiu mbele za Mungu, omba kiu ya kumjua Yesu, omba kiu ya kumjua Yesu, ili kiu hiyo ikaweze kukuweka huru, ikaachilia uzima.
Bwana kwako na kila jibu na kila swali la moyoni, akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo unaanzia.
Baba achilia, Baba kiu ndani ya wanako, achilia kiu, achilia kiu, achilia kiu, achilia kiu ya kusoma neno, kiu ya kujua, kiu ya kufundishwa, kiu ya kuelewa, kiu Bwana ya kutambua kwamba Bwana wewe muweza, ya kutambua kwamba wewe ndio una nguvu, wewe una uweza, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Mwokozi.
Bwana kwako, Bwana kwako na kila jibu na kila swali la moyoni, akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo unaanzia.
Baba, endelea kuachilia neema yako ikatawale, uzima wako ukatawale katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakatilia mbali roho ya mazoea mbele ya madhabahu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Mwokozi, Mungu anayejua, Mungu anayefanya. Baba, ninakuamini katika jina la Yesu.
Imba Bwana, Bwana kwako na kila jibu na kila jibu na kila swali la moyoni.
Basi mpendwa, neno kae kwenye kiti chako. Haki Roho Mtakatifu akatawale ndani yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu Mwokozi. Ninaomba Bwana kabisa mfalme, wanako wamenisikiliza kuanzia naanza. Baba, ninaombea rehema. Baba, ninaombea kibali. Baba, ninaombea rehema katika jina lako Yesu Kristo Mungu hai, wakapata kuelewa Bwana yote waliosikiliza mfalme, naye akaweke huru katika jina la Yesu. Baba, ninaweka roho yako ndani yao Baba, ikawa ni roho ya kukataa mabaya Baba, ikawa ni roho ya kukataa mabaya.
Katika jina la Yesu. Baba, natamka kama masihi wako. Ee Mungu wasaidie, roho yako akaingie. Baba, ninamkataa yule shetani kuwashambulia, ninamwapiza kwa moto wa leo, namwapiza kwa moto wa Yesu, namwapiza kwa moto wa Yesu, asipate tena nafasi. Ee Mungu kabisa mfalme, kama Nebukadneza alivyokuweza kutambua wale vijana kwamba alikuwa amekubeba, Mungu halisi Jehova, ninaomba mtaa huu, ninaomba watu wa mahali hapa wakatambua kwamba ambaye yuko mahali hapa ni Mungu wa kweli. Nebukadneza akasema kwamba hakuna mtu mwingine wa kuweza kuabudiwa. Nami natangaza katika mji huu, katika kijiji hiki, katika Mingeni, ninatangaza kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila Mungu pekee wa Israeli aliyekubali kutufia msalabani akaabudiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza na ni Mungu unayeokoa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hayo machache nikupitia katika jina lako. Basi piga makofi yako na vigelegele, sema amen. Ongeza makofi yako na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi yako na vigelegele tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama umebarikiwa, punga mkono wako namna hii. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante baba, karibu.
Bado mtumishi wa Mungu ataendelea na maombezi kwa ajili ya baba yetu ambaye yuko hapa, kwa sababu atachukua muda wa kuongea naye ili aweze kupata muda wa kuweza kumwombea. Sababu hiyo basi waombe wakati huu tuende tukatoe matoleo yetu, alafu tuende tukairishe ibada hii, alafu kwa sababu bado tunaendelea na ibada yetu ya mkutano wetu hapa nje, basi tupate muda wa kwenda nyumbani na kugeuza na kurudi tena. Basi wakati huu ni waombe kabisa, hebu tupate pambio ili tukaende tukamtolee, tukatoe sadaka zetu na kumbariki Mungu wetu katika ibada ya siku ya leo. Karibuni.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Nalibariki
Bariki jina lako
Baba wa mbinguni,
Nalibariki jina lako
Baba wa mbinguni,
wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni.
Utaonekana kwa ajili ya watu wa Mingeni, utaonekana kwa ajili ya watu wale wenye kiu na njaa, kwa ajili ya jina lako Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni, na kubariki na kukutukuza na kukuinua. Baba, pokea sifa zote na utukufu wote, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tumefika mwisho wa ibada yetu mchana wa leo.